Bwana, si nikakuta mafundi wale ambao wanatengeneza picha wanaweka na kioo. Ile picha yako ya maadili ile ndio hii. Nikasema nilete za Kidege. Unaionaje?
Mimi mbali sionaji vizuri, labda unipe lenzi mbinuko. Kwanza Asma mishale yenyewe ya saka kuwekea kwenye moyo ikikuchoma.
Mjomba.
Eti haoni mbali.
Ngoja basi niwapelekee.
Wakaione.
Eh.
Ah, mjomba picha yangu, Kidege picha yangu.
Iangalie. Muona na kama vioo.
Sema picha picha nini? Kwanza mimi sionagi karibu hapa, niletee lenzi mbonyeo wewe vipi wewe? Mkae kwanza hiyo picha uje huku tuongee bwana. Kaweke picha haraka basi.
Naam.
Hivi wewe tokeo umekuja humu umeona sisi yule Asma tunamshobokea sisi?
Ah ah.
Sasa wewe unakuja mpaka unampa picha. Asma ana majini yule. Sisi tumejitahidi kumfukuza afukuziki.
Sasa majini na mimi kumpenda
Hebu acha upumbavu basi, hebu tumia akili za kitimamu. Mbona unakuwa mbishi ndugu yangu? Aya, mtu anakushauri wewe hutaki kushaurika, ndio tabia gani hiyo sasa? Sisi si ndugu zako au tusikilize ulikuwepo?
Ah, sawa, lakini mimi nichukue.
Ulikuwepo?
Ah ah. Ndio, yani mimi si nimempa tu zawadi.
Sikiliza, sisi tunakushauri achana na
Hebu mjomba, ngoja kwanza nimshauri mimi. Je, hebu sikiliza basi sawa.
Wewe ngoja bwana nimshauri mimi.
Ndio, mjomba, mimi wewe mwenyewe bado ni mbaya wangu. Mimi mwenyewe bado tuna Mjomba, tumsikie.
Mimi mwenyewe nakumind vile vile.
Kumbe hii ni vita jamani, mbona sielewi.
Ah, sikiliza, hamna, hii sio vita, hii ni amani.
Hapana, sio Sawa, Jay.
Umesikia? Hii amani.
Cha msingi ni wewe unatakiwa uelewe. Sawa je? Yaani umesikia? Yule pale Asma anafanyaje? Ana majini.
Oh, shauri.
Wewe unapomjua unatakiwa unasikiliza.
Kaza kaza kidogo.
Sawa. Ana majini sisi na kina nani?
Lakini amani.
Ndio, amani.
Hapo sisi amani.
Hapa amani. Amani je.
Amani.
Eh, ah.
Achana na nani?
Asma.
Tuko fresh uncle.
Wenzao.
Oh.
Eh.